Naam, hivi una habari kwamba simu yako unaweza ukaitumia kwa siku ndani ya mwezi mmoja na ikakutengenezea $100 pasina kuwa na mtaji wowote? Ni uvumilivu wako pamoja na muda wako tu na bando lako ukiwa na simu yako. Sasa hivi una habari kwamba simu yako ukiwa vizuri umetulia nyumbani ama ofisini unaweza ukatengeneza $100 kwa mwezi ambayo ni sawasawa na 270,000 bure kabisa pasina kuweka hela yoyote ile. Naam, lakini nahisi wengi watashangaa, lakini kama wewe unataka kujua zaidi, naomba utizame video mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa, je, ni namna gani mtu anaweza akatengeneza pesa mtandaoni pasina kuweka mtaji kwa kutumia baadhi ya platform ambazo ziko online na akazitumia vizuri akatengeneza kuanzia $100 na kuendelea ndani ya mwezi mmoja tu. Naam, ziko website nyingi ambazo ama ziko platform nyingi ambazo zinawataka nyinyi muweze kutia pesa ndio muweze kupata kitu, lakini ziko baadhi ya website nyingine hazitaki nyie pesa zenu kuweka zozote kule, ni kutumia muda wako na bando lako kuweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wamekupetieni nyie. Iko hivi, kuna kitu kimoja ambacho mtakiwa mkijue. Hizi online platforms ziko aina nyingi sana, lakini online platform ambayo asilimia kubwa kama asilimia 98 inatumika, asilimia hiyo ni kwamba watu wanaitumia kisiri na wataki wengi wajue, kwa sababu wanahisi kwamba watu wakishajua ni namna gani inaweza ikatokea kuweza kudelay baadhi ya pesa. Lakini nakupa evidence leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naomba uweze kusubscribe channel yangu ili kuweza kupata video kama hizi pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Nikiwa napandisha video kama hizi hapo utakuwa wa kwanza ukiwa unaziona. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kupata pesa mtandaoni pasina kuweka pesa yoyote mle, au pasina kutumia pesa yako. Ni wewe na bando lako na simu yako. Cha msingi kabisa, kitu cha kwanza unatakiwa uweze kuwasha data. Unatakiwa uwezeshe simu yako iwe na data. Sasa data yangu nishaiwasha hapo. Baada ya kuwa nimewasha data, nenda pale kuandikwa Chrome. Nenda pale kuandikwa Chrome ama search Google Chrome ama nenda Google account. Mimi nikaandika Chrome itakuja. Na baada ya Chrome kisha kuja hapa, cha kwanza kabisa nitakachokifanya nita search hapa. Nita search kitu kinaitwa Digiopinion. Utaandika kitu kinaitwa Digiopinion. Digiopinion. Digiopinion bwana ndo unaikuta hivi mwanzoni kabisa. Sasa kama Digiopinion ukikuta, sasa hii hapa ni online platform. Hii hapa inafanya kazi. Hii hapa online platform inakulipa wewe ukiwa unafanya utafiti ama ukiwa unafanya kazi ambayo wanakuwa wanakupatia wao. Ni kazi gani? Ndo tunaenda kuangalia ni kazi gani ambazo wanakuwa wanakupatia. Digiopinion ukisa search kama hivyo nilivyokuonesha hapa juu, hapa utakuta cha kwanza kabisa, hiki cha kwanza unatakiwa ukiguse wewe uweze kupa click hapo. So ukishapagusa hapo utaingia ndani kabisa kwenye mfumo. Digiopinion utaikuta iko hivi. Mwanzoni kabisa wewe itakuomba uweze kusign up. Hapa palikuandikwa kusign up. Hapa kwenye kusign up maana yake ni kuweza kutengeneza account. Maana yake ni kuweza kutengeneza account. Sasa hapo utabidi utengeneze account ili kuweza ku be registered. Hapo unaenda kuregister account yako ya Digiopinion. Hapa juu amekwambia get paid for your opinion. Sasa product and the service can change for the better with your input. Why not also get reward while doing so. Sasa hii hapa bwana kitu ambacho kinatakiwa uweze kukijua kwenye Digiopinion. Sasa Digiopinion bwana ina vipengele vingi sana, lakini hapa ilikuwa ni kwa sign up kama nilivyokuambia mwanzo, ni unatakiwa uweze kupagusa ili kutengeneza account yako ya Digiopinion. Ukishagusa pale kuandikwa Digiopinion ama kwenye kutengeneza account ita load kama hivi inavyo load, na ikisha load, mimi kwa kuwa tayari nishatengeneza account ndio maana unaona kama iko hivyo, lakini wewe utakutaka uweze kutengeneza account, na ukishatengeneza account utakuta dashboard yako iko kinamna hii hapa. Dashboard yako utaikuta iko kinamna hii. Ukiangalia hapa bado $8 niweze kutoa, lakini hiki kidude cha blue kinachojaa hiki cha kijani hiki kidude ina maana kwamba kikifunika pote kutoka hapa mpaka hapa naruhusiwa ku withdraw. Sasa nina siku ya kwanza tu nimekifikisha hapa. Je, pesa zinatoka kweli?
Hicho ni kitu cha kwanza watu wanataka kujiuliza, je, pesa zinatoka? Of course, kwa kuwa mimi ndo ninaanza, lakini nina evidence ya pesa kutolewa kwenye mfumo kama huu hapa. Cha kwanza, wewe ambaye unatengeneza account ya Digiopinion, cha msingi uwe na kadi ya bank, uwe na Visa card. Visa card ndio utaweza kuitumia kutoa pesa, kwa sababu kwa nchi nyingine wanatumia PayPal kuweza kuwithdraw pesa zao. Kuna PayPal, kuna nini. Sasa wewe cha msingi uwe na kadi ya benki tu ya Visa card. Kama una Visa card ndio utaweza kuitumia kwenye ku withdraw pesa. Sasa akaunti yako inakuwa hivi. Sasa ili uweze kupata task, maybe unavyoangalia hapa chini kidogo kuna sehemu pameandikwa N. Kuna sehemu pameandikwa N hapa. Alafu hapa ndo utakuta kuna $1.48. Hizo ndo nimezipata leo. Nimefanya task 8 tu. Sawa? Sasa ukija kuangalia kwa juu yake kuna kitu kinaitwa survey. Hiki kitu ni our survey being current empty. Sasa hapa ni kwamba huu ndo uwanja wa surveys ambazo wanakuwa wanakupatia wao. So ukiwa nakupatia survey hapo utaweza kuziona ziclick na kuweza kuzifanya, na ukishaweza kuzifanya utaget reward ama utalipwa. Je, unazipataje hizo kazi? Kuna sehemu pameandikwa check. Hii sehemu iliyoandikwa check, kazi yako wewe ni kuicheck. Utakuwa unaigusa tu. Kwa basi after kuigusa ita load, ikisha load ukishuka chini utakuta wamekupa kazi ama hawajakupa, utasubiria. Sasa ndio maana hii hapa Digiopinion ni platform ambayo unaitumia pasina kuwa na pesa yoyote ile ambayo uko nayo wewe, ni kuwa na bando lako tu na kuweza kutumia vizuri utaweza kulipwa. Japokuwa ni muda wako ambao unautumia huo na wa kutosha, kwa sababu pesa unayolipa unakuta ni ndogo. Yes, pesa unayokupa ni ndogo ndogo. Kwa hiyo ukizikusanya ukiwa mvumilivu kwa kucalculate tu kwa mwezi unaweza ukatengeneza $100. Ndio maana nimekwambia you can make also 100 USDT dollar. Iko hivyo. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukijue ndio hicho. Na ukishatengeneza account yako, kuna kitu kimoja unatakiwa ukijue kwenye profile, maybe let's say hapa. Hii Digiopinion. Unaona nishafanya task 8, nimepata $1.44. Invitation sijaalika mtu yoyote, nitakupatia link hapo chini uweze kuitumia. Sijaweza kualika mtu yoyote yule. Lakini sina uhakika kama hata wewe mwenyewe unaweza ukaingia Google ukatengeneza account. Sina uhakika kama kuna maswala ya rewards kwenye upande wa kualika. Kwa hiyo ila nitakuwekea link kwenye description uweze kuitumia. Na ukishuka niweze nikisubmit, let's say nimesubmit successfully hapa. Nimegusa okay. Guys, mimi ndo ninaanza kwa maswali mengi yasije inbox kwenye namba zangu, maswali yenu yasije inbox. Labda inbox mkija nitawapeni ushahidi tu wa pesa ambazo zimeweza kutolewa pamoja na video. Na aliyenielekeza hiki kitu nimeweza kumgundua kwa sababu ni mtu kutoka nje huko, kwa amenielekeza kitu fulani hivi ambacho wengi wanakitumia huko, lakini japokuwa huko hivi kikwetu ni pesa zetu, pesa zao sisi kwetu ni kama vile tuna thamani kubwa. That's why ni kama vile ni big, ni hii ni bingo kabisa. Hii hapa ni bingo kabisa. Sasa ukiangalia surveys, overview, activity, ninachokitafuta mimi natafuta niweze kutengeneza kitu kinaitwa kadi ya benki, yani kadi ya benki niweze kuitengeneza. Kwa ndo hii hapa. Hapa ndo uwanja wa dashboard yetu, na unakuta Digiopinion ikiwa hivi. Wapo wengi sana wenye pesa zao wameshatengeneza, yani wako wengi sana. Ukiangalia hii hapa ni baadhi ya screenshot ambayo nimeweza kutumia. Sasa ukiangalia huyu ana dola ngapi? Ana dola 4.5. Lakini ukiangalia dola 4.5 hapa alifanya task akapewa dola 5 point hizo. Ukiangalia dola 6, lakini ukiangalia overviews au your rewards kapiga dola ngapi? Dola 67. Huyu ameredeem kwa kutumia PayPal. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akatengeneza. Kwa hiyo kuna watu tofauti. Tumeelewa? Hii hapa ni Digiopinion. Hii pesa inatoka fresh. Ukitaka kujua kama pesa inatoka kweli, mtafute mtu yoyote yule. Mtafute mtu yoyote yule ambaye anajua online. Muulize kuhusu Digiopinion, je, ni kiasi chochote ama ni ukweli kinachoelezewa. Hii hapa ni Bongo Information Technology, haijawahi kukosea, inakupaga kitu ambacho kiko very clear kabisa. Sasa hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Sasa kitu kingine kabisa, kitu kingine nenda Play Store, nenda, hiyo ni Digiopinion. Digiopinion mimi nimeweza kuitengenezea kitu kinaitwa overview. Hichi hapa, hichi changu mimi ndo sasa hivi nina $4, $1.4. Kwa siku nikitaka ku withdraw nitawatengenezeni video nyingine ambayo itakuwa inaonesha kabisa kwamba nimeweza kutoa kiasi fulani. Sawa. Okay. Lakini ziko tafiti nyingine, kuna Skrill, kuna nini na nini. Sasa kuna tafiti nyingine hii hapa bwana. Hii hapa nyingine ni ya upelelezi. Sasa hii hapa ni ya upelelezi kwa sababu ina masharti fulani hivi mengi mpaka mimi mwenyewe nayaogopa. Inaitwa nini? Nenda Play Store. Ukishafika Play Store, download application moja hivi inaitwa Premise. Application inaitwa Premise. Bana, hii hapa Premise bwana ni application fulani hivi ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza pesa online bure kabisa kwa kujibu maswali ambayo ni ya utafiti pia, lakini maswali yenyewe huwa inakuwa na yana vikwazo vingi. Sasa vikwazo vyake utavipata huko Premise. Ushahidi nishatoa pesa huko nilipo na nilitoa pesa bure kabisa. Hii hapa. Hiyo Premise yenyewe ndio hii hapo unavyoiona. Hii Premise mimi nimetoa pesa bure hii hapo. Ukiangalia, hiyo nimetoa pesa bure kabisa. Pochi ukiona hapo sasa hivi mimi na 1200. Lakini kwenye 1200 kiasi ambacho nishakitoa mimi ni hii hapa. Malipo zilizokataliwa ilikuwa na hizo, lakini ukiaje kuangalia history, ukiangalia history hizi hapa zote. Hizi history, unaona top up si nini hizi 10,000, mia ngapi, 500, haya yote mimi nishafanyeje? 500 mara 3,000, haya yote, hizi zote ni utafiti ambazo mimi nimeweza kuzifanya na nikaweza kulipwa. Sasa hivi ndo nimefikisha shilingi 1200. Kwa hapa nikifikisha tena 10,000 nyingine na sio kuitoa. Hii pia ni inafanya utafiti. Ukiangalia hii hapo usalama binafsi unalipwa 100. Sasa imagine umefanya kazi kama huyu umefanya kazi kama 20. Chukua 100 mara 20 ni ngapi? Si 2000. Sasa umepata 2000 mwanangu. Umepata 2000 kwa siku. Ni kazi ndogo ama ni kazi kubwa? Pasina kwa hela yoyote mwanangu. Hiyo ni kazi nzuri. Ukiangalia sasa hiyo ni kitu inaitwa Premise. Sasa kama wewe una kazi yako unaweza kama una kazi muda mwingine umeajiriwa, umejiajiri, lakini unaweza ukapata kazi kwa kutumia hizi application ambayo nimekupatia hii hapa ya Premise. Video itakayofuata nitafundisha the way kabisa vizuri Premise inavyofanya kazi. Asante. Hii hapa ni Bongo Information Technology, na kuomba uweze kusubscribe pamoja na kushare video kwa marafiki zako waweze kuelewa ni nini ambacho Bongo Information alikuwa anakizungumzia. Asante.